Somo letu jioni ya leo ni
Baragumu zinapolia.
na ni somo moja gumu sana, na kuna maoni mengi kuhusu parapanda hizi, na hivyo basi si vizuri kuwa na msimamo kuhusu mambo haya, kusema kwamba hili ndio linafaa kuwa. Hebu tuangalie masuala mbalimbali na tuone jinsi ambavyo yanaingiliana, kwa sababu tuna mengi ya kujifunza, na najua kwamba kuna mambo mengi katika kitabu cha Ufunuo ambayo yatakuwa wazi kama jinsi matukio yatakavyofunuliwa. Na watu wanapenda kuweka tarumbeta hizi katika siku zijazo. Kuna mawazo ya kitambo, lakini utakuwa na tatizo na muundo mzima wa kitabu cha Ufunuo, na tutaona kwamba ni bora tuyaweke kwa mstari na chiasm, yani muundo ambaye ilianzishwa katika kitabu cha Ufunuo ili tusiweze kupotea. Je, baragumu hizi ni nini? Zina maana gani? Kabla hatujaingia katika parapanda, kuna mambo ambayo yanafaa tuyajue kwanza katika Ufunuo sura ya 7 hadi sura ya 9, na yanatengeneza kitengo. Kwa hivyo sitaki tu kuzungumzia parapanda, nataka kuzungumza tukio hili lote. Kuna kuhesabiwa kwa watu duniani katika sura hizi. Ufunuo sura ya 7 na Ufunuo sura ya 9, kuna kufunga na kufungua, na kuna uhusiano na malaika wane. Na katika sehemu zote hizi watu wanahesabiwa. Katika Ufunuo sura ya 7 watu wa Mungu wanahesabiwa, na sura ya 9 wale wa mashetani wanahesabiwa. Kwa hivyo kuna hesabu, kuna wale walio na upande wa Mungu na wale walio kinyume. Na katika yote yote tunasikia kwamba alisikia hesabu. Alisikia hesabu. Kwa hivyo alisikia hesabu ya watu wa Mungu na akasikia hesabu ya watu walio upande ule mwingine. Na hivyo basi, unajua neno lile, umehesabiwa nawe umepatikana umepungua, ambayo tunapata katika Agano la Kale. Na ni vizuri uhesabiwe, lakini usipatikane umepungua. Na jinsi ya kufanya hivyo ni kumshikilia Mwokozi. Hivyo basi tuone hesabu ya watu wa Mungu kinyume na kuhesabiwa kwa watu wa Shetani. Kinachoshangaza ni kwamba Mungu hutupa chanya kabla hajatupa hasi, kabla hajatuonyesha jinsi ambavyo injili itaharibiwa katika mihuri 7. Kwanza alituonyesha kiti cha enzi na ukuu wake. Hapa sasa anatupa hesabu ya watu wa Mungu kwanza. Jinsi nilivyosema hapo awali ni kwamba fungu hili au sura hii ni ya mabano, imewekwa katika mabano ikituambia kuhusu watu wa Mungu kabla haijatuambia mambo mabaya ambayo yatatokea. Nani awezaye kusimama ndilo swali. Swali ni wale ambao wametiwa muhuri peke yao ndio watakaofaa kusimama. Hesabu ya watu wa Mungu unafanyika kabla ya muda wa huruma kufungwa, kabla ya ufunguzi wa muhuri wa 7. Kwa hivyo ni jambo ambalo linafanyika kabla ya kuja kwa Kristo, ambapo kutakuwa na kuhesabiwa kwa mara ya mwisho kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo Mungu atasubiri hadi watu wote waingie ndani, kwa sababu alisema kwa mfano kwa wale ambao walikuwa wamekwisha kufa kwamba lazima wasubiri hadi idadi yote iletwe ndani. Hili ndilo swala zima. Na hivyo baadaye tunaingia katika sura ya 8 na baada ya sura ya 7. Na alipoifungua muhuri wa 7 kukawa kimya mbinguni kwa muda wa nusu saa. Kwa hivyo sura hii inatuambia kuhusu matukio ya kutiwa muhuri kwa watu wa Mungu mwishoni. Kwa hivyo tuyasome 7:1 Ufunuo. Na baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za dunia, wakizishika pepo nne za dunia, ili upepo usivume juu ya nchi wala baharini wala kwenye miti. Bahari katika Biblia ni ishara ya mataifa, dunia ni sayari yenyewe, mti katika Biblia ni ishara ya mtu. Nebukadneza alikuwa mti ambao ulikatwa, na niliona wenye dhambi wakistawi kama miti na kadhalika.
Hiyo ni ishara ya mtu binafsi. Na malaika hao wanne wa mbinguni wanazishika pepo za ugomvi mpaka watu wa Mungu lazima wametiwa muhuri. Kwa hivyo uharibifu wa mwisho duniani, machafuko ambayo yatakuja, yanashikiliwa na Mungu, licha kwamba ni mabaya zaidi, Mungu anayadhibiti.
Irrespective of
Kwa hivyo kuna malaika wane ambao wanazishika pepo nne za Mungu hadi watu wa Mungu waweze kuwa wametiwa muhuri. Kisha nikaona malaika mwingine akipanda juu kutoka mashariki akiwa na muhuri wa Mungu aliye hai, na kuita kwa sauti kuu kwa wale malaika wane waliokabidhiwa jukumu la kuiharibu nchi na bahari, akisema, msiharibu nchi wala bahari wala miti mpaka tutakapokwisha wapiga muhuri watumishi wa Mungu wetu katika vipaji vya nyuso zao. Je, nini ipo kwenye kipaji cha uso? Yaani fikra zako, hekima zako, yaani mahala ambapo tunafanyia uamuzi, yaani sehemu ya kung'amua. Hii ndiyo inatufanya kuwa tofauti na wanyama wowote wale.
on this planet, any animal.
Yaani hii ni mahala pa utambuzi, mahala ambapo tunafanya maadili yanapatikana, na hapa ndipo tunafanya uamuzi kuhusu kitu au dhidi ya kitu fulani. Na jinsi tulipoona hapo awali, kutiwa muhuri ni kushikilia ukweli ambapo hautaweza kupotoshwa. Lakini Mungu anatia muhuri, anawatia muhuri watu hawa, na nikasikia idadi, yani nasikia idadi ya waliopigwa muhuri. Hawa ni watu wa Mungu, na walitiwa mihuri watu 144,000 kutoka makabila yote ya Israeli, Ufunuo 7:2-4. Watu wanachukua idadi hii kuwa idadi halisi. Kwa hivyo wanasema kuna watu halali watu 144,000. Lakini kumbuka kwamba alisikia idadi. Je, inamaanisha nini kutiwa muhuri? Timotheo wa pili 2:19 nasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara wenye muhuri huu, Bwana ajua walio wake. Kwa hivyo amewatia muhuri, na basi kila mtu atajaye jina la Kristo aondoke kutoka na uovu. Kwa hivyo inatuambia nini? Watu hawa wameamua kuacha kilicho kibaya na kufanya kilicho jema kwa nguvu ya Bwana, na kumwomba Mungu msamaha ya waliofanya mabaya na kuomba kutakaswa kwa damu ya mwana kondoo. Na si jambo gumu, ni jambo rahisi. Huwa wanaifanya kuwa gumu kuliko jinsi ilivyo. Na hivyo bali neno pale ya uovu ni dhuluma, ni uovu wa moyo na maisha, tendo la kukiuka sheria, jambo la kuvutia. Hivyo ukiacha uovu basi utazishika sheria, na hivyo basi ukimpenda Bwana utazishika amri yake. Muwe na hasira lakini msitende dhambi. Basi jua lisichwe na uchungu wenu, msimpe ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye kazi kwa mikono yake mambo yaliyo mazuri, apate kuwa na kitu cha kumsaidia mtu asiye nayo. Basi hakuna na lisitoke vinywani mwenu maneno mabaya, bali jema ambayo inawajenga wasikilizaji. Hili sio swali gumu. Yaani ni kufanya yaliyo mema na kuacha yaliyo mabaya, na msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Hivyo basi watu ambao wametiwa muhuri lazima wafanye mema. Ikiwa ni wezi, waache kuiba. Kama wana mdomo mchafu, lazima wasafishe matendo yao. Lazima kuanza kufanya kile ambacho ni kizuri kwa nguvu za Mungu, na uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na kusema mabaya ziwekwe mbali nanyi, na muwe wanyenyekevu mmoja kwa mwingine, wenye huruma, wenye kusamehewa, jinsi ambavyo Mungu alivyowasamehe kwa Kristo Yesu. Waefeso 4:26-32. Njoo katika sheria ya Bwana na uzishike. Ndiyo maana ya mambo haya.
Bind up the
Uifunge unabii, ukaishika na waenende sawasawa na sheria. Ikiwa hawasemi sawasawa na mambo haya, ni kwa sababu hakuna mwangaza ndani yao.
Hauwezi sema kwamba wewe ni mwana wa Mungu na basi ukazidi kutenda jinsi ambavyo unataka, na waenende sawasawa na sheria na ushuhuda.
I delight to do
Napenda kutenda sheria zako kwa sababu amri yako i moyoni mwangu.
for this is the covenant
Hii ndio agano nitakao tena na wana wa Israeli, nitatia sheria zangu akilini mwao,
here in the
hapa kichwani, na kuandika mioyoni mwao, ili waweze kutenda jinsi inavyofaa.
and write them.
Na nitakuwa Mungu kwao, nami watakuwa watu wangu. Waibrania 8:10. Wanafanya masuala haya magumu.
Do what is right.
Tenda kilicho jema na ukaacha madhara kwa Mungu.
Now in the heart of the law,
Na katikati ya sheria kuna Sabato. Ikumbuke siku ya Sabato itakaze, siku sita nawe fanya kazi yako, utende mambo yako yote, lakini Sabato, siku ya saba, ni siku takatifu ya Mungu, sio siku ya kwanza, ya pili wala ya tatu, ni Sabato. Na katika hiyo usitende kazi yoyote, wala wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wala mgeni aliye ndani ya malango yako, kwa sababu siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, na akastarehe siku ya saba. Hivyo basi akaibariki siku ya Sabato akaitakasa. Kwa hivyo katika amri ya Sabato kuna muhuri mwingine inasema pale, katika siku sita Bwana, yani jina lake Yahwe, aliumba, yeye ni muumbaji, mbingu na nchi na bahari na vilivyomo. Hivyo basi ikiwa tutaangalia Kutoka 20:11 sema, kwa maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe, yani ni wapi?
if we look at bless the
Kwa hivyo Bwana akaibariki siku ya Sabato akaitakasa, yeye akaiweka kando kwa matumizi matakatifu. Na hivyo basi neno kupumzika pale inamaanisha kutoa faraja, kuwa katika kundi, kuwa kimya, yani kuwa na muda mtulivu na Mungu katikati ya misisimuko juu ya ulimwengu huu.
in all the
Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati yangu na ninyi, ili mpate kujua kwamba mimi ndimi Mungu niwatakasaye. Zitakaseni sabato zangu na zitakuwa ishara kati yangu na nyinyi, kwamba mpate kujua kwamba mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
there are many gods out
Kuna miungu mingi nje pale. Je, unamtukuza nani?
that you obey.
Yeye ambao unamtii. Je, unamtii namna gani? Kwa kushika sheria zake. Na hivyo akisema kwamba heshimu siku ya saba, je, utatunza ipi siku ya saba? Kutoka 31:13 inasema, Sabato ni ishara katika vizazi vyenu vyote, mpate kujua Mungu mnayemhudumia. Mimi ni Mungu wa Sabato, yani mimi. Kutoka 31:16 sema, wana wa Israeli wataishika sabato zangu katika vizazi vyao vyote kwa agano la milele.
Children of Israel shall keep
Ni ishara kati ya mimi nao. Akastarehe siku ya saba na akaweza kupumzika. Neno kuu hapa, yani ishara, kwa lugha ya Kiebrania ni ot, yani alama. Unapoona katika dibaji pale, ina maana alama ya utambulisho. Kwa hivyo alama ya utambulisho wa Mungu ni nini? Ni Sabato. Kwa nini? Kwa sababu Sabato inairidhia sheria. Bila Sabato, sheria nzima labda inatoka kwa Joshmo. Je, hilo si kweli? Labda inatoka kwa Joshmo. Na je, nikiandika amri 10 na niwaambie watu wazitunze, je, watafanya hivyo? Je, utafanya hivyo wewe? Utasema huyu jamaa ni mwenda wazimu. Lakini ikiwa rais wa nchi atafanya hivyo, akiunda sheria na aseme kwamba nataka muzitunze, na hivyo basi msipozitunze na nguvu ya kufanya jambo, kwa hivyo inakuwa muhimu kidogo.
If he made a law,
Na je, Mungu wa mbinguni akisema mimi nafanya sheria hiyo, na kwamba kila mtu aweze kutii kama
law,
amri ya milele, basi hapo kuna nguvu fulani. Kwa hivyo isipokuwa na stempu hii, basi inamaanisha haimaanishi chochote, ni alama ya Mungu.
does the beast
Je, mnyama ana alama? Ndiyo, ana alama ya mamlaka yake.
of authority
Tutaweza kuzungumzia hayo baadaye. Kwa hivyo lazima uelewe alama ya Mungu ni nini, kama jinsi ambavyo muhuri inairidhia nakala, jinsi ambavyo rais wa Marekani ana muhuri, Kama ama ile ya kifalme, mimi mfalme fulani fulani, jina, cheo, mfalme, wilaya, ama chochote, Uingereza ama popote pale. Na hapa katika dekalojia lazima kuwe na muhuri ya kuthibitisha hati, na wewe utaipata katika amri ya Sabato. Bila ya Sabato, amri 10 ni kitu tu, sheria tu ambayo imeundwa sijui nani. Lakini ikiwa na amri ya Sabato na ina jina la mtoa sheria na eneo lake, na hivyo basi inaridhiwa. Na Bwana akanipa zile mbao za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu. Kumbukumbu la Torati 9:10.
There are only a few times
Kuna mara chache ambapo Mungu aliandika kwa kidole chake, mara chache tu.
he wrote with a finger.
Ya kwanza ni hapa, aliandika amri 10 kwa kidole chake kwenye mawe, na alirudia wakati Musa alivivunja, na hivyo ni mara ya pili.
This is one of and he repeated it. So that's twice.
Na kisha wakati ufalme wa Babeli ulipofika mwisho, Mungu aliandika kwa kidole chake dhidi ya ukuta, na nabii Danieli alisema mene mene tekel upharsin.
And then when Babylon came, and the prophet, wow, that's what kingdom has been.
Hivyo ndivyo inavyomaanisha ufalme wako umehesabiwa na umepewa Wamedi na Wajemi.
God wrote
Je, ni wakati gani Mungu hapa ni Mungu alipoandika kwamba kulikuwa kuna hukumu ambao ulikuwa unakuja?
judgment, the final was coming.
Na kuna sehemu wakati Mungu aliandika mchangani.
That's when all
Hii ni wakati wa washtaki walipokuja wakimshtaki mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa Maria, aliyepatikana katika uzinzi, naye akainama na akaandika kwa kidole chake mchangani.
stooped and I wonder what he wrote there.
Sijui nini alichokiandika pale, lakini walipokisoma waliondoka wote na hawakuwa na chochote cha kusema.
He that is
Yeye asiye na dhambi basi na ampige mawe kwanza.
they saw written
Labda waliona mambo ambayo hawakupenda kusoma.
just for interesting sake.
Hivyo basi muhuri wa Mungu ni ipo katika moyo wa Sabato yake. Ikumbuke siku ya Sabato, itakaze siku sita, nawe utende kazi yako, lakini siku ya Sabato ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Days,
Yaani Mungu muumba aliumba mbingu na nchi, unaiona pale jina lake, eneo lake, inaithibitisha hati nzima ya sheria.
the Lord, heaven and earth, authentic. So it has his name, his territory. I gave them
Tena naliwapa Sabato zangu ziwe ishara kati yangu na wao, kuwa mimi ndimi Bwana. Na je, unaitunzaje?
supposed to keep it. Learn about that.
Tuliweza kujifunza, si kufanya furaha yako mwenyewe.
Thine who
Inashangaza kwamba sheria hizi ni chache jinsi ya kutunza Sabato, lakini Wayahudi hawakutaka haya, wakafanya mengi zaidi.
that instead of leaving it to the not thine own
Licha kuiacha kwa dhamira, si kufanya furaha yako mwenyewe, ukiita takatifu ya heshima, kumheshimu, si kufanya njia zako mwenyewe, kutafuta raha yako mwenyewe, ukizungumza maneno yako mwenyewe, ujifurahishe kwa Bwana.
calling it home, honoring him, yourself,
Ni mambo mazuri ambayo yanatoka katika Sabato, sio siku ya taabu.
positive day of misery. By the way, today, seventh day.
Siku hizi, siku ya leo ni siku ya Sabato. Je, ni siku ya huzuni siku ya leo? Hapana.
And was it only for the Jews?
Na je, ilikuwa kwa Wayahudi peke yao?
Strange.
Pia wana wa wageni waliojiunga nawe kumtumikia, kulipenda jina la Bwana, kuwa watumishi wake, kila alishikaye Sabato, hata wao nitawaleta katika mlima wangu mtakatifu na kuwafanya wafurahie.
My holy In fact,
Haikuwa ya Wayahudi, inatoka mwanzo, inakuja kutoka uumbaji.
for mine house,
Kwa sababu nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa watu wote.
Sabbath,
Sabato ilikuwa ya kila mtu. Isaya 56:6-7. Na itakuwa kama wewe utasikiliza kwa umakini maagizo yangu leo, jihadharini kwa mioyo yenu isidanganywe, ili msiwafuate miungu mingine.
and it will my command to yourselves that your heart them these commands on your hand and as frontlets.
Zifunge amri hizi ama ishara mikononi mwenu na utepe katikati ya macho yenu.
Wow, the commandments must be.
Amri lazima ziwe mkononi na katika vipaji vya nyuso. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba uandika pale na kuzifanya zikwame pale na kuyafunga mikononi na kusema kazi imekwisha. Je, unafikiri kwamba Mungu alikusudia hilo?
I somehow don't.
Sidhani hivyo.
That's ritualized.
Hiyo ni kuifanya matambiko sheria.
And it might
Inaweza kuwa umeifanya kwa kweli, lakini sio inayomaanisha. Inamaanisha kufikiria na kutenda ipasavyo. Hivyo ndio Mungu anavyotaka.
God says his
Na Mungu anasema kwamba amri zake lazima ziwe akilini mwenu na katika matendo yenu, na nguvu zingine zitakuja na kusema hapana, amri zangu katika akili yako na katika matendo yako.
Interesting distinction. We're not going to go into Deuteronomy says the same thing.
Mambo makubwa hapa. Kumbukumbu inasema hivyo katika mikono na kipajini, na itakuwa ukumbusho kati yako na katika mikono yako, ili kwamba sheria ya Bwana ipate kuwa kinywani kwako.
Or and it will be the hand or
Kutoka 13:9.
must be
Mungu ana kitu ambaye lazima kiwekwe akilini, sheria yake, na Sabato ni ishara yake kwa namna mzuri sana.
in a very particular the Sabbath.
Kwa hivyo madhumuni ya Sabato ni siku ya mapumziko, siku ya baraka, siku ya amani, ishara kumbukumbu ya uumbaji, ishara ya utakaso, na siku takatifu na agano la milele.
Those were
Haya ndiyo sababu Mungu alitoa Sabato, ili tusimsahau na aliyotufanyia. Kwa hivyo sheria ya Mungu kwa ukamilifu wake, kwa kukiri mamlaka yake katika maisha yetu, utatuletea amani na Mungu wetu tena kupitia ukombozi ulio katika Kristo Yesu.
through the redemption. And that is what it means
Na hivyo ndio inamaanisha kutiwa muhuri, ni kuelewana na Mungu tena.
harmony. So how many are
Na je, wangapi wanatiwa muhuri? Ufunuo 7:5, katika kabila ya Yuda 12,000, Ruben 12,000, Gadi 12,000, Asheri 12,000, Naftali 12,000. Na hiyo tunaendelea hadi Manase, Simeon, Lawi, Isakari, Zabuloni na Yusufu na Benjamini, na wote walitiwa muhuri 12,000.
So, do you think it's a little
Je, unadhani idadi halisi? Je, unadhani ni halisi 12?
exactly 12?
Je, sisi? Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana. Unaona, alisikia idadi, lakini anapoona anaona mkutano mkubwa sana ambapo mtu yeyote hawezi kuhesabu.
He looks, holds a great
Watu wa mataifa yote na jamaa na watu na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo wakiwa wamevaa mavazi meupe na kushika matawi ya mitende.
People make long
Kuna watu ambao wanasema maneno mengi kuhusu idadi hii, wakati ambapo Biblia inatuambia mambo machache. Na unapoona kitabu hichi ni kwa mifano, labda hii ni ya mfano pia, ni idadi ya mifano. Kwa mfano, unapoona katika makabila 12 ya Israeli, utaona kwamba Lawi inatajwa katika Mwanzo, Yusufu inatajwa hapa juu, Lawi pia imetajwa katika Ufunuo juu hapa, na Yusufu.
If we look at that in his
Katika Ezekieli tuna kabila ya Dani ambayo haikutajwa pale na pia imetajwa katika Mwanzo. Kuna Efraimu iliyotajwa katika Ezekiel na hatuna Efraimu iliyotajwa hapa huku.
at all,
Hivyo basi, utachukua makabila gani ili wewe kuyafanya halisi? Je, hakuna mtu atakayeokolewa kutoka Dani?
Dan were pretty bad
Watu wa Dani walikuwa wabaya, walifanya mambo mabaya, lakini walifanya mengine mazuri sana. Kulikuwa kuna mashujaa kutoka Dani.
heroes. So on
Kwa hivyo ni wazi idadi hii ni ya mfano, na sidhani tuzidi kuendelea katika hili. Ni wingi wa 12. Maana yeye si Myahudi ambayo ni ya nje, wala wa tohara ambayo ni ya nje tu wa kimwili, lakini yeye ni Myahudi ambaye ni mmoja ndani, na tohara ni ya moyo katika roho na si katika barua ambayo sifa yake ni wa watu bali sio Mungu. Warumi 2:28-29. Je, Wayahudi peke ndio watakaookolewa kutoka katika makabila halisi? Hapana. Je, wale mataifa je? Kwa hivyo hatuwezi weka idadi hii kuwa halisi na kwa njia yoyote. Myahudi ni nani? Je, Mkristo ni nani? Yeye aliye wa ndani. Wagalatia 3:29 inasema kama wewe ni wa Kristo, basi ni wazawa wa Abrahamu na warithi sawasawa na ahadi.
So what is that?
Je, hii inatufanya nini?
That gives
Inanipa nafasi kuwa
a seed of
mzao wa Abrahamu.
Abraham.
Yaani mzao wa Abrahamu, mrithi sawasawa na ahadi, nikimkubali Kristo. Mimi sikuwa Myahudi, nilikuwa mpagani, lakini katika Kristo nakuwa mzao wa Abrahamu, kwa sababu Kristo ni mzao wa Abrahamu, na hivyo basi nikiwa ndani yake naokolewa.
I can be Abraham.
Hivyo basi swali la Myahudi au Mkristo halina maana tena. Ikiwa una Kristo, wewe ni mzao wa Abrahamu, licha kwamba ulizaliwa wapi.
Maana katika Kristo yetu kutahiriwa hautafaa kitu, wala kutotahiriwa, bali kiumbe kipya. Na wengi ambao wanatembea kulingana na kanuni hii, amani iwe juu yao na rehema na juu ya Israeli wa Mungu. Wagalatia 6:15-16. Je, nakuwa je sehemu ya Israeli ya Mungu? Na mkubali mwana wa Mungu. Myahudi hakuokolewa kwa kushika sheria. Alileta kondoo na kumchinja. Aliokolewa kwa damu ya mwana kondoo. Labda walikataa kondoo baadaye, lakini ilikuwa ndio njia ambayo angepaswa kusamehewa. Na akalia kwa sauti kuu akisema, wokovu una Mungu wetu aketie juu ya kiti cha enzi na cha mwana kondoo. Na malaika wote wakasimama kukizunguka kiti cha enzi, wazee na wale viumbe wane wakaanguka mbele ya kiti cha enzi na wakamcha Mungu wakisema, amina, utukufu na heshima na shukrani na uwezo na nguvu na viwe kwa Mungu wetu milele na milele, amina. Nani anashinda? Yesu anashinda.
Again, we have this one
Hapa tena tuna neno hili lote ambaye Yesu anakuja katika Ufunuo akituambia kuhusu watakaookolewa na jinsi ambao wanatiwa muhuri, wamesimama katika kweli na wanafuata sheria ya Mungu na wameokolewa kwa damu ya mwana kondoo. Na anatupea kisa hiki kabla hajatupa habari mbaya. Ndiyo dhana kubwa katika kitabu cha Ufunuo. Hakuna haja ya kuogopa.
and one of the elders
Na mmoja wa wazee wale akajibu akaniambia, je, hawa ni kina nani waliovaa mavazi meupe na wametoka wapi? Na
said unto me, Sir, thou
nikamwambia, Bwana, wewe wajua. Naye akaniambia, hawa ni wale waliopita kutoka katika dhiki kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Hivyo wako mbele ya kiti cha Mungu na wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, naye ketie juu ya kiti cha enzi atakaa miongoni mwao. Hiyo ndio hitimisho la jambo. Hadithi kubwa kuhusu ushindi katika Kristo Yesu kabla ya habari mbaya kuja.
hunger no more,
Hawataona njaa tena, wala jua wachoma tena, wala joto zaidi, kwa sababu mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atakuwa mchungaji wao, naye atawaongoza katika maji ya uzima, na Mungu atayafuta machozi yao yote katika macho yao.
neither shall the sun
Je, hili si kubwa? Ni ahadi kuu kabla ya habari mbaya kuja.
And then
Na kisha Ufunuo 8 sasa.
and when he
Na alipofungua muhuri wa saba, kukawa na kimya mbinguni kwa muda wa nusu saa. Tuliweza kuzungumzia mambo haya baadaye, ili wakati Kristo anapokuja. Kisha nikaona malaika saba waliosimama mbele ya Mungu wamepewa tarumbeta saba. Sasa inakuja tarumbeta saba. Na watu wanasema haya lazima yatokee baada ya mlango wa rehema kufungwa.
all we had was
Hapana, fungu ambayo tulikuwa nayo ilikuwa inatuambia kwamba sikiliza, haya ndiyo matokeo, kwamba watu wa Mungu wataokolewa na mwana kondoo na hakutakuwa na machozi, na hii ni idadi yao, na hivi ndivyo itakavyoonekana.
God's people.
Hiyo ndio ushindi katika mwango. Kwa hivyo sasa wacha niwape habari mbaya. Hiyo ndio itakavyofanyika katika historia, na wale watakaokataa neno la Mungu na kumkataa Yesu Kristo watahesabiwa, na cha kusikitisha idadi yao itaonekana tofauti kidogo. Hebu tuangalie. Kisha nikaona malaika saba waliosimama mbele ya Mungu na wamepewa tarumbeta saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu na akapewa ubani mwingi. Je, malaika huyo anasimama wapi? Katika madhabahu gani? Katika madhabahu ya kufukuzia ubani. Je, ilikuwa katika chumba gani? Chumba ya kwanza ama ya pili? Ilikuwa katika chumba cha kwanza. Hivyo basi haiwezi kuwa baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Yesu bado yupo katika chumba cha kwanza. Basi lazima aingie katika chumba cha pili, na itakapomalizika basi itakuwa imekwisha. Basi utakuwa umechelewa. Kwa hivyo hapa tuko katika sehemu gani ya chiasm?
So here,
Tuko katika sehemu ya kwanza. Yesu bado yupo katika mahala patakatifu, Na watu wengi wanataka kuchukua unabii huu na kutupa katika siku zijazo, katika mkono wa eskatolojia, katika matukio ya siku ya mwisho ambayo yameonyeshwa katika kitabu cha Ufunuo, na kwenda kinyume na chiasm. Hauwezi kukiuka chiasm. Hauwezi kuondoa kitu katika sehemu yake na kuiweka sehemu unavyotaka. Lazima ufuate sheria. Kwa hivyo usifanye hivyo. Kwa hivyo uvumba mwingi, kwa hivyo madhabahu ya kufukizia ubani, ila utie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Stay within the rule.
Hii ndio madhabahu madogo ambayo tunazungumzia. Na moshi wa ule uvumba walikuja pamoja nao na sala za watu wa Mungu kwenda juu ya mbele ya Mungu kutoka katika mkono wa malaika. Kuna maombi, kuna haja hapa, na sio baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema. Hapana, hili ni mchakato endelevu. Kwa hivyo basi lazima tufuate. Hii ni muundo fulani katika unabii. Kitabu cha Danieli kinafuata vile vile. Danieli sura ya 2 inazungumzia historia, na Danieli sura ya 7 inairudia kwa muundo mwingine. Danieli sura ya 7 inaichukua na kuirudia katika namna nyingine. Kwa hivyo una
Takes it, recapitulates it in another format. And so you have
dhana nyingi katika jambo hilo. Na hivyo basi katika Ufunuo pia inarudia vile vile makanisa 7, mihuri 7 ambayo ilikuwa ni inazungumzia Injili, na baadaye unakujia baragumu ambayo ni hukumu, kwa sababu kuna kuhesabu, na hivyo basi utapatikana umepungua ama utapatikana una haki. Hapa ni suala la hukumu. Na nani mwamuzi? Yesu ndiye anayeamua na nani anayeshinda, nani anayeshindwa. Na hayaachi maombi ya watakatifu. Ni kwa upatanishi wake ambao wanafanywa kukubalika mbele za Mungu. Kwa hivyo sifa za Kristo ndiyo jambo hapa. Na moshi wa ubani ule
smoke of the incense, which came with the prayers of the saints,
ulikuja mbele za Mungu. Kwa hivyo uvumba ule ni sifa za Kristo ambayo inaongezwa kwa watakatifu, ikiwafanya wakubalike mbele za Mungu. Kitu kizuri sana. Kila kitu kina maana katika kitabu cha Ufunuo. Tunawazungumzia mengi katika ishara hizi katika madhabahu haya. Kisha malaika akakichukua hicho chetezo, akakijaza moto kutoka madhabahuni na akakitupa duniani.
and cast it onto the earth. Down it comes. And there were voices and
Pakawa na umeme na ngurume na tetemeko la ardhi. Ufunuo 8:5.
verse 5.
Lam, hukumu juu ya nchi.
Come upon the earth.
Na baada ya hukumu ya mwisho, na jinsi ambavyo Yesu alikufa msalabani na akasema imekwisha, na hivyo basi kukamalizika, na hesabu basi itafika mwisho siku moja. Na labda uko na kondoo au wewe uko pamoja na mbuzi kutokana na uamuzi wako. Kwa hivyo tarumbeta hizi za Ufunuo ni nini? Kuna baragumu 7 na kila mmoja walizungumzia jambo ambalo linatokea duniani. Ufunuo 8:6, na malaika 7 waliokuwa na baragumu sana wakajiweka tayari kuzipiga. Hebu tuangalie nini kinafanyika. Napenda niweze kurudia hili. Kuna mkono wa historia ulikuwa na makanisa 7, mihuri 7, na kwa sababu tunazungumzia madhabahu ya uvumba, tunazungumzia kabla Yesu hajaingia patakatifu mno. Kwa hivyo tunazungumzia mkono wa historia wako upande huu wa chiasm, na hatuwezi kuyaondoa na kuyapeleka upande huu, itaenda kinyume na chiasm. Hivyo ni wazi kwamba tunasonga kutoka kipindi cha historia ambayo tumeweza kujifunza hapo awali na kufanya kitu kingine chochote ni kinyume na mfumo, na inafikia upeo mkubwa wakati Kristo anapokuja. Kwa hivyo tunafagia katika historia, na kuna usambamba kati ya kile kinachotokea wakati wa kupiga baragumu na mapigo 7, na hii ni jambo kuu hapa. Kwa hivyo Tarumbeta saba inapigwa kabla ya siku ya upatanisho na mapigo saba yanafanyika baada ya siku ya upatanisho. Inamaanisha kwamba Kristo anapotoka nje ya patakatifu mno, kwa hivyo basi mapigo saba yanaanguka. Kwa hivyo tukiangalia hapa katika tarumbeta tutaweza kupata vitu vifuatavyo vinaathiriwa: nchi 8:7, bahari 8:8 hadi 9, mito na chemchemi 8:10 hadi 11, jua, mwezi na nyota 8:12.
Chapter 8, chapter 8, sun, moon, and 8 verse 12.
Kwa hivyo kuna giza, kuzimu, nzige zinakuja 9:13, 21, mto Frati 9:13, 21, sauti kuu, ufalme wa Kristo.
Come out.
Kwa hivyo tumepitia mchakato mzima, na kila wakati sehemu tatu, sehemu tatu, sehemu tatu, sehemu tatu zinaathirika. Na tukiangalia mapigo saba, kuna usambamba. Pigo la kwanza inapiga nchi, la pili bahari,
Hits the sea.
la tatu inapiga mito na chemichemi sawasawa na tarumbeta saba, kisha jua kama ilivyokuwa hapo awali, giza juu ya kiti cha enzi cha mnyama, na kuna mto Frati ambaye tulikuwa nao pale, na kisha sauti kubwa imekamilika.
Then the sun
Kwa hivyo kuna neno limekamilika. Kwa hivyo hii inafanyika baada ya kufungwa kwa mlango wa rehema, na hii lakini lazima itokee kabla ya kufungwa kwa mlango wa rehema, kwa sababu ni sehemu tatu tu, ni sehemu ndogo inayoathirika, na kuna wakati wa kutubu na ni wakati wa upatanishi, wakati Kristo anapohudumu katika hekalu la mbinguni katika sehemu ya kwanza. Na hii ni swala muhimu tutakapokuwa tunazungumzia, kwa sababu kuna watu siku hizi wanaochukua baragumu hizi na kuyafanya ziwe katika sehemu moja kabla ya wakati huu, na hili ni tatizo, na ni kwa kusema kwamba unaenda kinyume na chiasm na pia unakiuka yani sehemu, kwa sababu ni sehemu tu inayoathirika.
That is destroyed.
Yesu yupo kwenye udhibiti. Idadi ya watu wa Mungu sura ya 7. Sasa parapanda hizi na hesabu ya watu wa Mungu wa dunia wanahesabiwa na matatizo yanayohusiana nayo.
Associated with it.
Nani atakayeshinda? Yesu au mtu mwingine? Tunajua jibu. Kwa hivyo tunaweza pumzika tutakapoendelea kujifunza baragumu hizi. Hebu Mungu atusaidie kuweza kujua kwamba Yesu Kristo anadhibiti.
When we're dealing with
Tunapozungumzia baragumu inakuwa gumu kidogo kwa sababu hatuna tafsiri hakika.
ways of interpreting
Lakini hebu tuangalie masuala tofauti na ni utafiti mzuri. Joeli 2:15-17 inasema, pigeni tarumbeta katika Sayuni, takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, kusanya watu, litakaseni kusanyiko, kusanyeni wazee, kusanyeni watoto na hao wanyonyao maziwa. Bwana harusi na akwende chumba chake, na bibi harusi katika hema lake, na hao makuhani wahudumu wao mbele za Bwana walie kati ya patakatifu na madhabahu, na waseme, wanusuru watu wako, wala usitoe urithi wao upate aibu, hata mataifa watawale juu yao na kusema, yuko wapi Mungu wao? Hapa kuna sehemu ambapo baragumu inapigwa na mazingira ambayo watu wa Mungu wamepotea. Hebu tuangalie tafsiri yake. Tafsiri ya kwanza ni kwamba baragumu hizi ni hukumu kwa wakati wetu ambayo inaenda sawasawa na mapigo saba. Hii ni moja maarufu sana duniani. Binafsi siwezi kuikubali tafsiri hiyo kwa sababu kwamba inakiuka chiasm na kutupa mambo ya sasa katika siku zijazo katika kitabu cha Ufunuo. Pili, inakiune kanuni ya kwamba Yesu yupo hapa na hajaondoka patakatifu mno, lakini yupo katika mahala patakatifu kabla ya mapigo hayajaja. Kwa hivyo kuna kanuni mbili ambazo siwezi kubali tafsiri hiyo pale. Kuna sehemu zinaingiliana katika mapigo, na kwamba mapigo yale yanazungumzia mambo ambayo yanafanyika katika tarumbeta, lakini yale mapigo ni ya mwisho kabisa. Kwa hivyo hukumu ni wa wakati hapa, na hukumu katika sehemu ya pili inazungumzia historia ya maisha ya kanisa ya Kikristo sawasawa na mihuri. Na inaanzia wapi sasa hukumu hii? Nani anayehukumiwa? Kwa hivyo watu wengine wanaanza na hukumu juu ya Yerusalemu, kwa sababu Yerusalemu ndio wa kwanza kumkataa Yesu Kristo na wakamsulubisha, na kulikoko na hukumu mwisho wake. Mungu aliwapa muda hadi mwaka wa 70 BK, na kisha Yerusalemu ikaharibiwa, ikawa ni hukumu ya Mungu. Na hii inatumia Mathayo 24 kama kigezo. Hii ni jambo zuri kwangu, ina mantiki. Wengine wanapenda kuto kuanzia Yerusalemu, bali hukumu dhidi ya Roma, kwa sababu Rumi ndio nguvu iliyomsulubisha Kristo. Kwa hivyo kuna maoni mawili, lakini kwa kweli sio jambo kubwa hapa kama moja ni zuri ama lingine ni kamilifu, lakini jambo ni kwamba tunazungumzia hukumu la wakati. Binafsi ningependa kuanzia Yerusalemu kwa sababu ndio kigezo ambacho Mathayo 24 inatumia. Ikiwa hutaki kuamini hiyo, usijali.
The other, that's fine.
Hebu tuangalie baragumu ya kwanza. Malaika wa kwanza akapiga baragumu, kukawa na mvua ya mawe na moto vilivyotangamana na damu, vikatupwa juu ya nchi. Kwa hivyo hapa ni hukumu, kwa sababu inaenda sambamba na mvua ya mawe katika siku ya mwisho, lakini kwa udogo, kwa sababu sehemu tatu ya miti, yani watu wakaungua na majani yote mabichi yakaungua. Kwa hivyo hapa ni uharibifu ya watu. Watu wanapotea hapa. Kwa nini wanapotea?
Why are they being lost?
Anguko la Yerusalemu mwaka wa 70 ni uwezekano mmoja, na nimeweka katika rangi tofauti. Uwezekano wa pili ni hukumu juu ya Roma, na watu ambao wanaendekeza mtazamo huu inaanza na wa Visigoths walipovamia Roma chini ya Alaric BK mwaka wa 396 na ikaweza kuwatesa mwaka wa 410, na Kaisari Mrumi akakufa mwaka wa 395. Kwa hivyo hapa tunaona mwanzo wa anguko la dola la Kirumi na mataifa mbalimbali jinsi yalivyoingia ndani. Kwa hivyo ni hukumu iliyofanyika ya wazi kuhusu nguvu hizi zilizojiinua sana juu ya mkuu wa amani. Lakini kwa upande mwingine, anguko la Yerusalemu ni hukumu ya nguvu baada ya muda mrefu wa mlango wa rehema na baada ya kumkataa Kristo, matokeo yakayafuata. Mungu akaondoa ulinzi wake na akaruhusu upepo kuvuma, na hivi ndivyo kilivyofanyika. Malaika wa pili akapiga kama mlima mkubwa unaowaka moto, ikatupwa katikati ya bahari, na theluthi ya bahari ikawa damu, na theluthi moja ya viumbe vilivyomo baharini na vilikuwa na maisha vikafa, na theluthi moja ya meli zikaharibiwa. Kwa hivyo hii inawakilisha nini? Tarumbeta hii inawakilisha nini? Wazi ni kwamba tuangalie tafsiri mbalimbali. Mlima, je, inawakilisha nini? Mlima mkubwa unaowaka moto. Mlima inawakilisha taifa katika Biblia. Na utaangalia Isaya 2:3, 11:9, 13:4, 41, 15, Danieli 2:35, 44, 45, Ezekiel, Zakaria, wote wana picha hii ya mlima. Hebu tuangalie maandiko katika Yeremia inayoweka mambo haya wazi. Tazama, mimi ni juu yako, e mlima uharibuo, akizungumzia Babiloni.
Alisema Bwana, ambayo umeharibu dunia nzima, nami nitaunyoosha mkono wangu juu yako na kukuviringisha chini toka miamba, na nitakufanya mlima wa kuteketezwa. Kwa hivyo mlima ni ishara ya kitu ambacho kinaangamizwa. Na malaika wa pili akapiga na mlima mkubwa unaowaka moto ukatupwa baharini. Hivyo taifa kwa utaweza kutawanyika miongoni mwa mataifa.
Nation, in other words,
Na basi theluthi moja ya bahari ikawa damu. Bahari ni ishara ya maji, yale maji uliyoona ni jamaa na makutano na mataifa na wafalme. Kwa hivyo umwagikaji wa damu miongoni mwa taifa, na sehemu tatu ya viumbe vilimo baharini na theluthi tatu ya meli zikaharibiwa. Meli inawakilisha uchumi, meli ya Khartoum, yaani ni alama ya uchumi.
symbol.
Na hivyo tuweze kuangalia tafsiri mbili iwezekanavyo.
Interpretation.
Ya kwanza, ikiwa ya kwanza ilikuwa hukumu juu ya Yerusalemu, basi ya pili itakuwa hukumu juu ya Rumi ya kipagani na mataifa yaliyohusishwa nayo na bahari. Wayahudi na Wakristo waliona Rumi ya kipagani kama Babeli, na Petero aliandika barua akisema, yani walioko Babiloni, kwa sababu Roma kama Babeli iliharibu hekalu ya Yerusalemu. Kwa hivyo ilikuwa ni wazo zuri. Kwa upande mwingine, wengine waliamini kwamba awamu ya pili ya mahasi ya wahuni wa Kivandal kati chini ya Genseri katika mwaka huo, ambaye neno uharibifu uliweza kutokea hapo, wakaweza kufanya maasi katika mwaka huo ambao umetajwa, na baadaye wakaona hii kama ishara. Lakini wengine wanaona tu kuitesa Rumi. Sasa ukikubali moja ama jingine, hilo ni uchaguzi wako, na usifanye kuwa suala kubwa. Haitaenda kubadilisha uokovu wako kwa njia yoyote. Mimi napenda ya kwanza kuliko ya pili kwa sababu ina mantiki fulani pale, lakini haina shida yoyote ukipendelea upande mwingine. Mbiu ya tatu, na malaika watatu wakapiga baragumu, nyota kubwa ikaanguka kutoka mbinguni. Sasa je, inakwambia jambo? Nadhani nakwambia jambo. Je, kuna nyota ilianguka kutoka mbinguni? Lucifer alianguka kutoka mbinguni na akaleta majeshi yake ya mapepo hapa chini, na hivyo basi angetuathiri sana. Angetaka kuchukua ufalme huu, anataka kuwa mtawala. Kwa hivyo mafundisho ya ugongo ndiye aliyekuja nayo,
Burnt as it were,
ikiteketea kama taa na ikaanguka theluthi moja ya mito na chemichemi za maji.
the rivers,
Hao ni watu. Na jina la nyota iliitwa uchungu. Uchungu. Na theluthi moja ya maji yakawa machungu, na wanadamu wengi wakafa kwa maji hayo kwa sababu yaligeuka kuwa machungu. Je, maji yanawakilisha nini? Kuachana na badala ya mataifa. Je, ulisikia maji ya uzima? Je, ikiwa maji ya uzima yatakuwa machungu, nini kitafanyika? Unaona, kulikuwa kuna wakati ambapo watu walilegeza msimamo ukaingia katika kanisa. Ni hapa malaika watatu wanapopiga baragumu, ni wakati wa kulegeza msimamo. Je, wakati huo maji ya wokovu hayakutiwa uchungu? Ndiyo, yalitiwa uchungu. Na je, watu walikufa kwa sababu yake? Kwa namna ya kiroho, sio kwa mambo halisi kabisa. Kwa sababu ukiwa utakunywa maji machafu, matokeo yake ni kifo. Kifo cha milele, kutengwa kutoka kwa Mungu. Hivyo uasi mkubwa wa uongozi wa kiroho ya kanisa la Kikristo ni uwezekano mmoja ambayo tunayo hapa. Kuanguka, jinsi ambavyo shetani alivyoanguka kutoka mbinguni na malaika. Hivyo basi kanisa itaweza kuasi kupitia ibada ya sanamu, na maji machungu yalitumika kama musu, kama ishara ya sanamu katika Kumbukumbu la Torati 29:17-18.
And ye have
Na mnayoona machukizo yao na sanamu na zao na miti na mawe na fedha na dhahabu ambayo yamo kati yao, Isije kuwa katikati yenu mume au mke au familia au kabila atakayegeuka moyo wake leo kutoka mbele za Mungu na kwenda kuitumikia miungu ya mataifa hayo. Lisiwe katikati yenu shina lizaalo uchungu na machungu. Isiyo ishara kubwa? Kwa hivyo nalipenda hili. Kwa hivyo ni wakati ule ule tu. Kuna malaika watatu. Hii ilikuwa ni wakati wa farasi mweusi, ilikuwa ni wakati wa kulegeza msimamo. Injili ilipowekwa kando na maji yale yakawa machungu, na watu waliokunywa injili hii walikufa kifo cha kiroho. Kwa hivyo tafsiri nyingine ni uvamizi wa dola ya Kirumi na Wahans chini ya Attila katika karne ya 5. Hivyo utaona tafsiri ambayo inazungumzia ufalme wa Kirumi kwa namna hiyo. Bila shaka haya yanafanyika katika Rumi, lakini hamna tatizo. Lakini hii hapa inanifurahisha na kwa sababu inaleta mambo haya katika mstari ambayo tumeona hapo awali, na tuna alama zote ambayo inafanya hii ionekane hivyo. Tarumbeta ya nne, na malaika wa nne akapiga, na theluthi ya jua ikapigwa.
Sun was smitten.
Sasa jua hiyo ni nini? Mwanga wa ulimwengu. Na sehemu ya tatu ya mwezi na theluthi moja nyoka. Hivyo kama ikatiwa giza sehemu tatu, na siku haikung'aa sehemu tatu, wala usiku vivyo vivyo. Sio giza zima hapa, ni sehemu tatu.
As in the plagues, this is
Ufunuo 8:12. Hebu tuangalie Mika 3:6-7, inasema kama tutapata nini hapana. Kwa hivyo itakuwa usiku kwenu ya kwamba hamtakuwa na maono, na itakuwa giza kwenu msiwe kubashiri, na jua litawachua ya manabii, nao mchana utakuwa mweusi juu yao. Basi hawa waonaji watatahayarika, na wenye kubashiri watafadhaika. Naam, hao wote watajifunika midomo yao, kwa kuwa hakuna jibu kutoka kwa Mungu. Je, hiyo haionyeshi kama ni giza la kiroho?
Yes or no?
Je, waliitaje miaka iliyofuata kama ungependa?
Age of the next.
Je, hawakuita zama za giza?
Yes or no?
Kwa hiyo nani alitawala katika zama za giza baada ya farasi yule mweusi alipobadilika kuwa farasi wa wafu? Ni wakati ule ule tunafuata ule muundo wa vipindi. Na ikiwa utamuondoa Yesu mwana wa haki kutoka katika Injili na kumfanya mdogo kuliko jinsi alivyo, basi unakufa kifo cha kiroho. Hiyo ni tatizo. Je, walimuondoaje Yesu kutoka katika Injili? Ni hadithi moja ya kutisha ya udanganyifu katika historia ya dunia. Baada ya hotuba hii, tunakwenda katika maelezo ya ndani na tutaangalia walichokifanya. Na napenda nikuambia kwamba dunia nzima sasa hivi imedanganywa kuamini kitu ambacho hakijatoka kwa Mungu. Jambo la kutisha. Kwa hivyo
The two interpretations
tafsiri mbili hizi zinawakilisha vitu tofauti, kwamba giza hili linawakilisha zama za giza, wakati ukweli ulipotupwa chini na huduma ya Kristo na kubadilishwa na huduma ya kanisa. Wakati Yesu alisulubiwa, giza halisi lilifunika dunia. Je, sio kweli hilo? Na inakuwa kama mfano wa kumsulubisha Yesu kiroho. Matengenezo ya karne ya 16 ilimaliza zama za giza. Kimsingi hiyo ndio inachomaanisha hapa.
basically would mean.
Tafsiri nyingine ingesema hukumu juu ya Rumi, jua, mwezi na nyota vimesafiwa kama mianga ya Rumi ya Magharibi, Kaisari, maseneta, makanso, na kutokomea kwa Rumi ya Magharibi katika mwaka 476, mfalme wa Kirumi Romulus Augustus aliweza kuotolewa kwa mamlaka ya Odoacer, mfalme wa Attilian. Na hapa kuna bado hukumu kwa Rumi ya Magharibi, lakini hii hapa inawakilisha Mfano ambaye ni sambamba na mambo ambayo tumekwisha kuyaona. Lakini ningependa wewe utambue jambo kwamba katika wakati huu wa zama za giza, Yesu alisulubiwa tena.
Crucified again.
Ni jambo la kushangaza kwamba kusulubiwa kwake pale inamweka msalabani, na hiyo ndio zama za giza zingependa aweze kuwa pale, lakini Yesu amefufuliwa kutoka kwa wafu na yeye anatawala mbinguni.
It's interesting on the cross. In heaven. Now,
Inafurahisha kwamba kumwondoa Yesu kutoka katika mfumo ingeweza kuhitaji kwamba dini nyingine mpya iweze kuanzishwa ambayo ingemtoa Yesu.
Jesus the system
Jambo la kushangaza. Kwa maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litaifunika watu, lakini Bwana atawazukia na utukufu wake utaonekania juu yao. Isaya 62. Yesu alizungumza nao tena, mimi ni mwangaza wa ulimwengu, yeye anayenifuata hatatembea kama gizani, bali atakuwa na mwanga wa uzima. Swala ni Kristo au si Kristo? Nimekuja ili niwe nuru ulimwenguni, ili aniaminie asikae gizani. Yohana 12:46.
John 12, the issue is or no Jesus?
Swala ni Yesu au hakuna Yesu? Hilo ndilo swali.
Those are the issues.
Baadaye kukaja na jambo lingine. Ufunuo 8:13, kisha nikaona, nikasikia akiruka juu akisema, ole, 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 ole tatu kwa hao waishio duniani, kwa sababu ya sauti nyingine za baragumu za malaika watatu ambayo bado hajasikika.
Angel flying through the midst voice, woe,
Sasa kunakuja ole kubwa. Ole ni kitu ambacho kinapowapiga wanadamu na ina athari kubwa mno.
consequences.
Na watu wengine wangeweza kuweka ole hizi kwa watu wa Mungu.
God's people
Kwa upande mwingine, ole huu unaweza kutumika kwa watu ambao wanapotea.
apply to those
Na tunawashughulikia watu gani katika tarumbati? Je, ni watu wa Mungu au ni watu wengine?
others that are being numbered.
Tunazungumzia watu wengine wale wanaotiwa hesabu. Kwa hivyo hapa tunajua ole ya mwisho ni ya kwa nani.
We know because the last woe
Ole ya mwisho ni kuja kwa Kristo na uharibifu wa waovu. Je, ole ya mwisho inawapiga nani? Waovu. Waovu, sio watu wa Mungu, waovu inawapiga. Kwa nini zisiwe hizi mbili? Hii ni hukumu kwa watu ambao wamedanganywa na kuruhusiwa kudanganywa kwa sababu wamekataa mwanga, na au ambao wamemkataa Mungu wazi.
directly.
Hivyo ole tatu zinaenda kuigonga dunia na hao waishimo ndani, na ole hii inawanyima wokovu. Hivyo wenyeji wa nchi, kwa sababu ya sauti nyingine ya parapanda, wanakabiliwa na matatizo. Kwa hivyo ole hizi tatu ambazo zinaenda kupigwa kwa baragumu hizi inaashiria ongezeo ya mashambulizi ya mapepo kwa kweli. Lakini hata hivyo Mungu anadhibiti. Kwa hivyo katika tarumbeta hizi tatu Mungu anaenda kutuonyesha kitakachotokea hapa duniani, na inatisha, na itahitaji mihadhara 12
It's scary. Whole lectures.
kuweza kutufanya kuona nini kinafanyika. Tunaenda kuzungumzia mihadhara 12 ambayo nini inahusu mambo haya.
Scary. Woe
Ole, ole, ole ilitamkwa juu ya kanisa ambaye ilitembea kwa miundo yake mwenyewe, ambaye hawakupata nuru yake kutoka kwa nguvu ya mwanga wa Bwana na kueneza utukufu huu kwa watu walio gizani kwa kufyonza mwanga huu na kusababisha mwanga huu kuweza kuchomeka kwa ukali. Lakini yeyote anayepokea mwanga lakini hana haja kuwapa wengine atahifadhi giza.
that we find in
Haya ni maandiko ambayo tunapata katika kijitabu ambayo imeandikwa miaka 50 iliyopita, ambayo inaonekana inaonyesha kinachotokea hapa. Kwa hivyo ole inatamkwa juu ya kanisa ambayo inatembea kwa cheche ya vidundo vyake vyenyewe. Kwa hivyo ole hii Inatamkwa kwa watu ambao ni wapotovu duniani na itawapiga kwa sababu wameiua Injili na hawataki watu waweze kuokolewa.
pronounced on That could be. Let's look at the two possibilities.
Kwa hivyo hebu tuangalie mitazamo hiyo.
Trumpets represent the numbering
Tarumbeta ya 6 na 5 inawakilisha hesabu ya wafuasi wa Shetani na kukua kwa uovu hadi Mungu akatoa ulinzi wake.
evil to the point where God withdraws sin. The willing.
Kwa hivyo wale ambao wamechagua wanapotea.
This is in
Ni tofauti na Ufunuo 7 ambapo muhuri wa Mungu zinahesabika na wanahesabiwa kusimama katika ulinzi wake.
his divine. Interpretation
Tafsiri nyingine ina maana kuwa baragumu ya 5 na 6 inawakilisha hukumu dhidi ya Rumi ya Mashariki, kuanzishwa kwa Islamu inapokuwa na dola ya Kiotomani inaonekana kama nguvu ya kuleta uharibifu huu.
the rise of Islamic culminating in the Ottoman. Here I would like to digress,
Sasa hapa ningeenda kinyume na muundo wangu hapo awali na kusema, kwa nini tusizioanishe?
say, because
Kwa nini tusizioanishe? Kwa sababu Uislamu ni lengo lake kumleta Kristo chini hadi afikie kiwango cha binadamu.
makes goal to bring exactly what the Dark Age
Hivyo basi inafanya sawasawa kama kile kitu kanisa la zama za giza zililofanya, kwamba yeye ndiyo mhukumu kwa nafasi ya Yesu Kristo.
itself
Kwa hivyo mmoja ni chombo cha mwingine, wanafanya kazi moja ili kufikia mwisho mmoja, kumuondoa Yesu Kristo kama mwokozi pekee wa dunia.
the same end.
Na inashangaza kwamba Islamu ndio dini pekee inayoendekeza wazi na kufundisha fundisho hili.
And teaches this.
Haya mengine yanafanya mambo yao, lakini hawapigani na neno hili wazi. Lakini kanisa la zama ya giza inasema, mimi ndimi njia ambapo mnaweza kuokolewa na mnapitia mimi, lakini hamwezi okolewa.
Says
Na wanasema kwamba Mungu lazima akubali hukumu ya makuhani wake ili aweze kuacha ama kuudhi.
Jesus become less than
Na nguvu hii inasema Yesu akuwe chini jinsi juu chini yetu. Kwa nini tusiziwanishe?
Christianity,
Kwa hivyo ni nguvu gani ambayo inaiharibu Biblia ya Ukristo, ambayo inaleta falsafa ya kumzulu Kristo awe chini, kwamba kutakuwa kuna matatizo juu ya dunia?
dethrone Christ, cradle of Judaism,
Uislamu uliweza kuondoa Ukristo kutoka sehemu yake, sio? Ni kweli walifanya hivyo.
rationalism and contemporary humanism,
B, umri wa ufikiriaji wa utu wa kisasa na neno lake kipaumbele, kwamba kuna uungu utakao tuokoa, tutajiokoa wenyewe, inatoka katika Human Manifesto ya pili iliyohaririwa na Katz Ruffalo katika 1973.
save us and save ourselves. Save ourselves.
Kwa hivyo hakuna Mungu atakayetuokoa, sisi tutajiokoa wenyewe. Umantiki, utu wa kisasa, Biblia ni kitabu cha mafumbo, wala usikijali.
Is a book of has destroyed Christianity.
Hii iliharibu Ukristo katika akili ya magharibi, na hii imeharibu katika uzaliwa, sehemu Kristo ulizaliwa, sehemu Kristo ulisimama. Hii imeitoa magharibi na hii imeitoa katika mashariki.
So now let's go to Revelation.
Hii ni nguvu zilizomtoa Yesu.
And the fifth angel star fall
Hebu tuingie Ufunuo 9. Na huyu watano akapiga baragumu na ikaona nyota kuangua kutoka mbinguni.
from heaven.
Hebu angalia tena nyota na shua kutoka mbinguni juu ya nchi, na akapewa ufunguo wa shimo la kuzimu.
That's hell. So whatever doctrines straight from the pit.
Hiyo ni jehanamu. Kwa hivyo mafundisho ambayo yanatoka pale yanatoka katika shimo la jehanamu.
There arose a
Naye akafungua kuzimu na kulitokea moshi kutoka katika shimo lile.
total contrast above.
Hiyo ni tofauti na moshi wa patakatifu juu. Kama moshi wa tanuru kubwa, na jua na anga vikatiwa giza kwa ajili ya moshi huo.
The earth,
Hivyo mwanga unaondolewa kutoka katika nchi kwa sababu ya mambo yanayopatikana hapa.
but the curse which comes,
Yaani kutokana na laana ambayo inatokana na nguvu za giza zinafanya.
locusts,
Na akaja nje nzige katika ulimwengu, na wakapewa nguvu kama nge jinsi walivyo na nguvu.
powers, is like them, and horses,
Kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi. Tumezungumza kuhusu farasi kama mshindo wa magari ya vita juu ya vilele vya milima.
fire that devours the
Je, wataweza kuruka kwa mshindo ya mioto kama wanaokula makampi, kama watu kuweka nguvu katika safu ya vita? Nami nitawarudishia hivyo miaka kwamba ambayo nzige imekula.
Let's apply it.
Hii ni ishara ya iliyofanyika katika Israeli, hivyo basi tuyapeleke katika mambo ya kiroho. Ufunuo 9:4, nao wakaamuriwa wasiadhuru nyasi za nchi wala lolote majani ya miti. Kwa hivyo si uharibifu ujumla, bali wasio na muhuri wa Mungu katika vipasi vya nyuso zao. Kwa hivyo hukumu hii inawapiga wale wanaohesabiwa, na kwao ilikuwa wasiweze kuwaua, bali watese kwa muda wa miezi 5, na maumivu yao yalikuwa kama ya kuumwa na nge. Yesu anasema kwamba nitawapa uwezo wa kukanyaga juu ya nge au mapo mwanadamu, na siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona kamwe, watatamani kufa lakini kifo kitawakimbia.
To horses,
Basi nge wale wanaelezwa wanafanana farasi. Tumezungumzia farasi, inawakilisha Injili, tayari kwa vita, na juu yao vichwa vya dhahabu, na nyuso zao ni kama za wanadamu, na walikuwa na nywele kama za wanawake, na meno kama ya simba, na dirii kifuani kama cha chuma, na sauti ya mabawa yao ilikuwa kama ya msafara wa mafarasi yanayokimbia vitani. Hapa ni vita. Hivi ndivyo walifanana hivyo, mikia ya ngee, ngao ya chuma, meno ya kutisha na vitu vingi. Na hii ni hisia ya msanii. Na mikia yao kama ya ngee, na kulikuwa na nguvu ya kuwadhuru wanadamu miezi 5. Ufunuo 9:10. Hii inamaanisha nini?
the symbolism,
Watu wengine wanasema katika mfano huu Uislamu ulifanya nini, na wengine ungeiona katika sehemu kubwa ya ujumbe huu bila Kristo utafanya katika ulimwengu.
this new message
Hebu tuangalie nani kiongozi wao. Tena wanaye mfalme anayewatawala ambaye ni malaika wa kuzimu. Jina lake la Kiebrania ni Abadoni. Jambo la kutisha. Lakini katika ulimi wa Kigiriki ana jina lake Apolioni.
and behold,
Ole wa kwanza imepita, na tazama zinakuja ole zingine mbili bado.
interesting ones.
Kwa hivyo tunajua majina hapa, na baada haya ole moja itakuwa imepita.
Which philosophy of the Dark Ages, which
Hebu tuulize swali. Je, falsafa gani zilizoanzishwa baada ya zama za giza ambayo iliondoa Kristo kutoka katika Biblia kama jina pekee ambalo tunaweza okolewa kwalo? Je, sio swali zuri?
bodies is the next question.
Naam, je, ni vikundi gani ambavyo viliendekeza kumwondoa Kristo kama jina pekee ambayo tunaweza okolewa kwalo? Tungependa kujibu.
Higher criticism, humanism,
Umantiki, kukosolewa kwa juu, utu, umizimu. Je, ungekubaliana nami kwamba yalimuondoa Yesu?
which organized bodies directly
Na ni vikundi vigani vilivyoelekeza mambo haya kumwondoa Kristo kama jina ambalo tunaweza okolewa kwalo? Freemasonry.
upon text upon text.
Nitakupa nakala baada ya nyingine na nyingine kuonyesha kwamba walifanya hivyo, na vyama vya siri wote walifanya hivyo, wa kuwa na usawa wa kidini. Ukomunisti ulienda kinyume na mafundisho ya Kristo, yani uatheist, yani kukufuru rasmi. Naam, Baraza la Makanisa Ulimwenguni linafanya hivyo. Je, yanaenda kinyume na mafundisho ya Yesu?
Because the World Council of Churches,
Naogopa kusema hivyo kwa sababu Baraza la Makanisa inaendekeza umoja wa dini zote chini ya paa moja, na kwamba Yesu Kristo lazima aweze kushushwa ili tuwe na maelewano.
I'm not making this up.
Kwa hivyo ni wazi, si yaundi tu mambo haya ovyo. Islamu inamtoa Yesu kama mwokozi pekee wa dunia, na Umoja wa Mataifa ina shirika ambayo inasema shirika la dini zote duniani, ambao lengo lao ni kuleta dini zote kuweza kukubali usawa.
Good idea.
Ni vizuri, inaonekana kama ni jambo zuri, lakini je, inamfanyia nini Yesu Kristo?
inamshusha na kuwa sawa na wengine. Na hivyo basi tunakuwa na majina mengi ambayo tunaweza okolewa kwalo. Je, hii ni kweli ama si kweli? Niambie, kwa sababu na tatizo hapa. Na waonyesha mambo mengi ambayo yana matatizo pale. Lakini hivyo ndio wanalofanya. Ukomunisti ulimuondoa kabisa, Freemasonry inamuweka chini, Baraza la Makanisa Duniani inafikia mafikiano, na Uislamu inampiga vita, na Umoja wa Mataifa unawaambia fanya au sivyo nitakuonyesha. Tuna shida hapa. Hebu niweze kusoma hii kwenu. Hii ni nesbet.com Freemason inasema, katika shahada 17 ya ibada ya Waskotishi, neno takatifu inayowasilia kwa mtu mpya ni Abadoni. Katika Biblia Kishetani na Anthony LaVey katika ukurasa wa 145-46, Abaddon na Apollyon ni majina ya shetani. Scottish Rite Freemasonry ambao umeodhorewa na J. Blanchard. Shika kichwa ya Tyler na umwambie neno Jubilon ambaye ni Abaddon.
Sacred word, Abaddon.
Je, hatukusoma kwamba huyu ni malaika muovu? Ndio ama kweli? Kwa hivyo Ufreemasonry inasema huyu ni malaika juu yetu ambaye anaitwa Abadoni, ambaye ni shetani. Kama ukiangalia ule wa tafsiri ya Uislamu, hapa ndivyo yale nzige walikuwa, na pia Uislamu unachukua eneo hili hili. Inashangana kwamba hapa ndipo Ukristo ulipoishi, hapa ndipo mwanzo wa Ukristo. Siku hizi umebadilishwa, imeondolewa. Uislamu umechukua eneo hilo. Uislamu ulizuka baada ya mwaka wa 600 AD na ukaondoa Ukristo wa kuheshimu Biblia katika sehemu yake. Ukauondoa, ukamchinja. Cha kushangaza ndugu zangu, na siku hizi ni haramu na ni marufuku kwa sheria hadi kifo kwa kumtangaza Kristo katika nchi hizo. Jambo hili linatisha. Hiyo ni ole la kutisha juu ya wanadamu, kwa sababu kama jina pekee ambalo unaweza kuokolewa kwalo imeondolewa, basi uko matatani. John William Drenthe anaandika katika historia ya maendeleo ya hekima ya Ulaya, miaka 4 baada ya kifo cha Justinian mwaka wa 571, alizaliwa Maka katika Arabia, mtu ambaye juu ya wengine amekuwa na ushawishi mkuu kulingana na maisha ya Muhammad. Muhammad anaonekana katika eneo hilo katika kipindi cha giza ambapo ustaarabu wote kuanzia Merovingian Gaul hadi India inaanguka na uharibifu uliokuwa mkubwa. Na kwa umri wa miaka 12 Muhammad alisafiri na mjomba wake kwa msafara wa biashara hadi Syria, akamkuta Mkristo mmoja aliyekuwa na Bahira. Alipoona kijana huyo, aliona kwamba atapokea mambo mazuri kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo akamwambia Abu Talib kuchukua amtunze vizuri. Kwa hivyo alipomgundua, iliweza kuwakilisha katika Uislamu kwamba Muhammad yuko juu kumliko Kristo. Kwa hivyo Yesu akashushwa. Ufunuo 9:4, na wakaamriwa wasiharibu nyasi za nchi wala lolote la majani, bali watu wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso yao. Je, nani wanaathiriwa hapa? Watu wa Mungu au watu wale wengine? Wale wengine. Kila mtu ambaye hatakuwa na wakati wa kumchagua Kristo kwa sababu alimuondoa kutoka kwao, atakuwa na sisi. Na kwao walipewa ili wawatese, bali bila kuwaua. Na uchungu wao ulikuwa kama jinsi Mungu mtu aumwapo na nge, watatamani kufa lakini kifo kitawatoroka. Hii ndio amri ya Abu Bakar, mjomba wa Muhammad. Baada ya kupigana vita vya Bwana, muwe hodari, msigeuke nyume, lakini muwe na ushindi, msiwaue wanawake na watoto, msiharibu mitende wala kuchoma mashamba ya nafaka wala kukata miti ya matunda wala lolote fisadi. Mtakaloua kuleni, mtakapofanya agano lisimamie, na mtakapokwenda mtapata dini zingine ambazo zipo katika makanisa, waache hao.
Msiwaue wala kuharibu nyumba zao, na mtapata watu wengine ambao ni wa sinagogi la Shetani ambao wamenyoa nywele zao, muwavunje kabisa kabisa hadi watakapokubali kuwa wa Muhammad au kulipa kodi. Hii inaonekana wazi katika Biblia na inawakilisha kwamba miezi hiyo mitano inawakilisha siku 150 ya kiunabii na ni miaka 150 kulingana na Hesabu 14 34 4 6 ya Ezekieli. Na mtu mmoja alisema kwamba ukichukua hesabu hii na uchukue tarehe Julai 27 Julai 1299 ambayo Ottoman alivamia Nicomedia, ukiongeza 159 unapata Julai 27 1449 ambapo mfalme wa mwisho alichukua uongozi kutoka kwa Sultan. Sasa Khalid bin al-Walid, jina lake ni Saif Allah, mkuu wa viongozi wa Kiislamu aliyekuwa na ushindi mkubwa wa kueneza Uislamu na aliyechukua uongozi wake Abu Bakar na Omar, ingawa alipigana na Nabii, baadaye aliweza kubadilishwa nasema, na baadaye alishinda, na Khalid alibaki kiongozi bora wa majeshi aliyeshinda jeshi la Kibizantine. Waliweza kuwashinda wa Byzantine na Uislamu ukachukua wakati mahala ambapo Ukristo ulikuwepo, na waliendelea na kushinda Syria na Arabia na wakaharibu majeshi 50,000 ya Kibizantini na kuwachinja. Ukristo ukaondolewa. Hebu tuangalie Wamasoni, kitabu Morals and Dogma. Hii ni kitabu cha Freemason. Wakati Ukristo ulipokuwa dhaifu, yani mrekebishaji wa Kiarabu akaja kama kimbunga utakasao. Lakini Khaled, unajua huyu ni nani? Yule aliyeitwa upanga wa Mungu, uliweza kushinda tena na tena, na akaambia watu wake msilale, kwa sababu kutakuwa na pumziko mbinguni ambayo haitakuwa na matatizo. Imani ya Waarabu ikawa ya nguvu kuliko ya Wakristo, naye alishinda. Hawa ni Wamasoni, kwamba imani ya Waarabu ikawa na nguvu na inasema kwamba ilikuwa ni bora kuliko Ukristo. Kwa hivyo siku hizo Uislamu unaongoza wakati ambapo Ukristo ulikuwepo. Unaona mazigurats hapa, dola ya Ottoman na misikiti mikubwa na Saint Sophia ambayo ilikuwa ni maeneo ya Kikristo. Siku hizi ni Uislamu. Hii ilikuwa ni Ukristo, leo ni Islamu. Jambo hili linatisha. Ikiwa tutaoanisha haya, tutaweza kupata mambo haya yote kwa pamoja yatakayoleta kuharibu Yesu Kristo, rationalism na mafikara ya juu, na kuharibu Biblia na kuharibu imani ya Biblia katika Kristo na kupigana vita vya halisi kwa wao wanaopinga mambo hayo. Na malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja kutoka katika pembe nne za madhabahu wakisema kwa malaika wa sita mwenye tarumbeta, wafungulie malaika wane ambao wamefungwa katika mto mkubwa Yufrati. Kwa hivyo hapa kuna malaika wanne, kuna malaika wanne wanaozishika pepo. Tuna hao malaika wanne ambao wanashika mto Yufrati. Hapa ni Babiloni. Hawa ni mapepo na wale wengine ni wale wa mbinguni. Na malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa siku na mwezi ili waue theluthi ya wanadamu. Na idadi ya majeshi ya wapanda farasi walikuwa 200,000. Nikasikia idadi. Kwa hivyo hapa anasikia idadi ya watu wale, na ni wengi mno kama mchanga wa bahari. Wengine wanasema muda huu ni wa kiunabii, yani muda, saa, siku, mwezi, mwaka. Wengine wanasema hapana, ni kauli tu ya ufafanuzi wa muda, kwamba yani mwaka huu, siku hii, mwezi huu, sekonde hii, haya ndiyo yatakayofanyika. Kwa hivyo ukipenda hii wala lile nyingine, sio haina maana sana, lakini labda yote yanaweza kuwa sawa.
And they probably could both.
Wengine wanaona mambo haya kama ni muda wa kiunabii, Wengine wanaona tu ni wajibu wa muda kwa ajili ya majeshi ya mapepo ya Babiloni, tofauti na yale ya Mungu ambaye ataleta vita vya mwisho kati ya shetani na Kristo. Kwa hivyo ole ya kwanza ilikuwa ni uharibifu wa Yesu kama Mwokozi pekee. Na kisha nikaona farasi katika maono na waliokaa juu yao na ngao vifuani mwao na moto huu. Na anaona maono ya moshi na wanatoka nje na kufanya mambo. Na mtu mmoja anaitwa Josiah Litch alichukua tafsiri halisi na akaweza kutoa hesabu, akachukua saa, siku, mwezi, mwaka ambayo inakuja siku 391, na alipoongeza katika wakati wa Ottoman Empire akakadiria siku halisi wakati ambapo dola ya Ottoman ingeanguka na ikaweza kutokea vile vile. Kwa hivyo hapa kuna mtazamo mmoja wa nguvu ya Kiislamu inaangamia, na Josiah Litch alichapisha tarehe hii miaka miwili kabla ya tukio. Kwa hivyo wale masultani wanne wanawakilisha masultani halisi, yani Aleppo, Iconium, Dameski na Baghdad.
They see the Turkish horsemen description as
Wanaona zile nguo za wafarasi kutoka Uturuki, wanaona Islamu katika mambo haya na dola ya Ottoman.
they see
Ikiwa una mtazamo huu au una mtazamo ule mwingine kama giza la kiroho duniani, haileti badiliko lolote. Tafsiri nyingine, uenezaji ya dola ya Kiislamu ya Arabia, Muhammad mwaka wa 612 kuanzisha Baghdad, Dar es Salaam mwaka wa 662, kuanguka kwa Constantinople na kupata 1444 mwaka. Hebu tuweke rahisi.
herald
Tarumbeta iliweza kuonyesha
number those that are being lost.
idadi ya wanaopotea na kumwondoa Kristo kama kiongozi wa wokovu, na hiyo ni tatizo kubwa. Watu wengine ambao hawakuuawa na mabaa haya hawakugeuka kazi ya mikono yao, kwamba wakaendelea kuabudu pepo, sanamu za dhahabu, fedha, shaba, mawe ya kuni, ambayo haviwezi kuona, kusikia, wala kutembea, wala kutubia uuaji wao, wala uchawi wao, wala usherati wao, wala wivi wao. Hivyo basi maelezo ya ole ya pili katika Ufunuo huja katika Ufunuo 11, na tarumbeta saba ilipopigwa kukaja na ole nyingine, wakati ambapo ufalme wa Mungu unavyofikia karibu. Kwa hivyo hatuwezi enda katika Ufunuo 11 sasa hivi. Kitu tutakachofanya, tutaweza kuzungumzia ole nyingine katika hotuba ijayo, na utaona kwamba udanganyifu wa kutisha zaidi kuliko wakati wowote unakuja katika ole ya pili, na baadaye kukaja na uharibifu. Tunaishi katika wakati wa mwisho kabla ole ya tatu. Sasa je, udanganyifu wa mwisho utakuja ni nini? Kama ole ya pili tayari ilimuondoa Yesu kama Mwokozi pekee, je, kitatokea nini kabla ya yeye kuja na mawingu na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa sababu yake? Hata hivyo, amen. Hili ni swali kubwa ambalo lazima tujibu. Hivyo tumeona Apollyon, tumeona Abaddon, tumeona kauli nyingi ambayo mashirika yanayodai kwamba ni nguvu zinazowatawala. Tumeona uwezekano wa Waislamu, tumeona ufikiriaji na utu maarufu, na mambo haya yakija pale yakiondoa mafundisho ya Yesu na kuleta giza na ole juu ya watu. Na tutakapofikia Ufunuo sura ya 11, tutaona udanganyifu wa mwisho unaokwenda kuwa jinsi ambavyo shetani ataweka ufalme wake wa mwisho kulishambulia neno la Bwana. Na baadaye tutakuwa na mihadhara 12 kuonyesha kwamba mambo haya yatakuwa hivyo. Mungu atubariki na atushike hata tutakapokuja hapa tena kesho kwa mifululizo mingine ya mambo haya. Asante kwa kuja.